Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imepiga marufuku kumiliki au kutumia mifuko ya plastiki nchini. Adhabu mbalimbali zimewekwa kwa atakayethibitika kwenda kinyume na kauli hiyo. Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Mheshimiwa Mohamed Aboud Mohamed, wakati akizungumza na waandishi wa habari huko ukumbi wa Baraza la Wawakilishi Chukwani, nje kidogo ya mji wa Zanzibar.
Kutokana na kanuni ya upigaji wa marufuku ya mifuko ya plastiki ya mwaka 2018 kuwa hairuhusiwi kwa mtu yeyote kutengeneza, kuingiza, kuhifadhi, kuuza, kusafirisha, kusambaza, kumiliki au kutumia mfuko wote wa plastiki hapa Zanzibar kwa matumizi yoyote yale.
Akibainisha matatizo mbalimbali yaliyopelekea hadi Serikali ya Mapinduzi kuchukua hatua hiyo, amesema
Mifuko ya plastiki imekuwa ikisababisha matatizo makubwa ya kijamii na kimazingira. Matatizo hayo ni pamoja na kuifanya ardhi isiwe na rutuba, na hasa kwa mifuko hiyo kuchukua muda mrefu katika kuharibika kwake, maana huchukua kwa zaidi ya miaka 100 na kuendelea, wakati mwingine hufika hata miaka 500 mpaka kufikia kuoza kwake. Pili, kusababisha kuziba kwa misingi ya maji machafu na yale maji ya mvua, na hivyo kupelekea kutuama kwa maji ya machafu na maji ya mvua, na wakati mwingine kusababisha kutokea mafuriko katika maeneo mbalimbali. Tatu, kusababisha maradhi yanayohusiana na kuvuta hewa, hasa ikiwa mifuko hiyo itachomwa kwa njia zisizokubalika, kwa Kiswahili cha rahisi, kwa njia za kiholela. Nne, huchangia kupoteza haiba na mazingira mazuri ya maeneo mbalimbali kutokana na mizigo kuzagaa kwa mifuko ya plastiki ama bidhaa zingine za plastiki. Na tano, kupelekea uchafuzi wa bahari na kuathiri matumbawe na viumbe hai vya baharini, hasa kasa, kwa kuwa hula mifuko hiyo.
Juhudi za kupiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki Zanzibar zilianza mwaka 1999 na zimeleta mafanikio makubwa katika maeneo mbalimbali nchini, kwani hata nchi za jirani ikiwemo Kenya na Tanzania bara na nchi nyingine duniani zilipata nafasi ya kujifunza mafanikio hayo. Kwa habari hizi usiache kusubscribe channel ya Zanzibar24 ili kujipatia mengi yaliyomo ulimwenguni. Tatu Juma, Zanzibar24 kwa habari na matukio.